Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Na leo mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuweza kuwa naye, si mwingine ni ustadha wetu Ustadha Sofia ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na mambo mengi kuhusiana na wanawake. Na leo katika mada ya leo ataenda kutuangazia vitu vinavyofanya mwanamke asifunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tutaenda kuangazia masuala mengi kuhusiana na hilo, na pia tunakuomba utegee kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kufaidika na awamu ya kwanza ambayo inaanza na mada yetu hiyo. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu tena Ustadha Sofia.
Inshallah, nishukuru, asante sana kwa makaribisho.
Bismillah. Kama ilivyokuwa mada yetu ya leo inahusiana na vitu vinavyofanya mwanamke asifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bila kupoteza muda tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ambayo inahusiana na vitu gani vinavyomfanya mwanamke asifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanamke, sisi wanawake tuna mambo mengi sana, na katika hayo mambo unakuta ndo tunapata mitihani kama hivi, mwezi wa Ramadhani umeingia unatubwaga hapo.
Ndio.
Lakini tukiangalia katika kitu cha kwanza ni jambo letu la kawaida la hedhi. Mwanamke akiwa katika hali ya hedhi, huyu mwanamke haruhusiwi kufunga.
Naam.
Na hii ni kwa nini? Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua.
Ndio.
Kwa hikma zake Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwa nini ameturuhusu tusifunge na tule mchana mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni hekima yake.
Naam.
Labda unaweza ukajiuliza maswali, mbona mwezi wa Ramadhani naambiwa nisifunge, nimeruhusiwa nile, alafu baada ya Ramadhani natakikana nilipe hii swaumu. Unaona, unaweza kujiuliza maswali. Lakini pia vile vile swala pia Mwenyezi Mungu amenikataza pia vile vile nisiswali. Lakini swala silipi.
Ndio.
Unaweza kujiuliza maswali hayo. Swala sitaswali nikiwa katika hali ya hedhi. Swaumu sitafunga nikiwa katika hali ya hedhi, lakini swala silipi. Lakini swaumu natakikana je nilipe. Kwa nini? Jibu lake ni Mwenyezi Mungu. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma, na Mwenyezi Mungu ni Mungu wa huruma na anatuhurumia waja wake, na anajua ule udhaifu wetu tuliokuwa nao.
Ndio.
Unaona? Sasa hivi niambie mwanamke unapata hedhi kwa muda wa siku 7, alafu uambiwe hizo siku 7 ukishamaliza ulipe swala, utaweza kuziswali?
Mm-mm.
Ikiwa swaumu yenyewe ni kizungumkuti. Wajua kuna wanawake ambao wanapatwa na hedhi katika mwezi wa Ramadhani na swaumu kulipa hawalipi.
Kweli.
Hawalipi. Unakuta yani imeshapita hivyo, imepita hivyo, na kulipa yeye wala hata halipi. Kwa hiyo saumu tunalipa, unakuta kwa mwaka tunapata kufunga mara moja kwa mwaka. Kwa nini Mwenyezi Mungu asituambie tulipe ndani ya miezi 11? Labda ulikuwa tuseme, tuchukue basi hiyo maximum, ulikuwa umedaiwa siku 10.
Ndiyo.
Na mwaka una miezi 12. Ukitoa mwezi wa Ramadhani tuko na miezi 11. Ndani ya miezi 11 utashindwa kulipa siku 10?
Hawezi shindwa.
Ndani ya miezi 11 utashindwa kulipa siku 7?
Hawezi shindwa.
Siku 5, siku 3, wengine wamejaliwa pia hivyo hivyo. Kwa nini usiweze kufunga hizo siku? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameturuhusu tule mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa hekima zake yeye mwenyewe. Kuna kitu ambacho kinapungua katika miili yetu, kinatoka. Tutakirudishaje hiki kitu? Ndio maana Mwenyezi Mungu ameturuhusu tule, tunywe. Hiyo ni tumeruhusiwa na wala hakuna madhambi. Lakini baada ya Ramadhani tunatakiwa tufanyeje? Tuje tulipe.
Ndio.
Kwa cha kwanza hicho hedhi. Ya pili ambaye tumeruhusiwa mtu akiwa katika hiyo hali asifunge, huyu mwanamke akiwa katika hali ya nifasi. Mwanamke ambaye ametoka kujifungua. Mwanamke huyu atakuwa anapata ile damu ya nifasi. Mwanamke huyu atakuwa ni mmoja katika yule mwanamke kama mwenye hedhi hakufunga, na huyu pia mwanamke kwenye nifasi hatofunga kwa ajili ya hii damu ya nifasi. Ama siku yakija ikiisha, mwanamke huyu anaweza akaangalia habari nyingine inakuja mbele yake, kama ataweza kufunga ama hataweza kwa ajili ya, kwa sababu mwanamke akitoka katika hali ya nifasi, akiwa katika hali ya nifasi, ina maana alitoka kujifungua mwanamke huyu ana mtoto pale mchanga. Unaona, ambaye watatu tutamuita huyu ni mwanamke ambaye Anayenyonyesha. Unaona, mwanamke anayenyonyesha pia anaweza asifunge, lakini hapa tunatakiwa tuchunge sana. Hapa wanawake tunatakiwa tufanyeje?
Tuchunge sana.
Tuchunge sana katika kunyonyesha. Mwenyezi Mungu ameturuhusu, ametuambia kwamba wanawake wanaonyonyesha wanatakiwa katika kule kunyonyesha, katika aya Mwenyezi Mungu amesema ameturuhusu kunyonyesha haulaini kamilaini liman arada ayutima radhaa. Ni muda wa miaka mingapi?
Miwili.
Miaka 2. Sasa unajua kuna wanawake wengine wanachukua target hapa. Umeshawahi kusikia hata hiyo hiyo? Wanawake wengine watu wanachukua target hapa. Huyu mwanamke hatofunga. Ukimuuliza, mimi nanyonyesha. Mimi nanyonyesha mimi. Yaani ananyonyesha ndani ya miaka 2 afungi.
Na watoto siku hizi wanavyokuwa haraka.
Wanakuwa haraka na vyakula wanakula. Mtoto kama ana, mbona wewe mama utaondoka utaenda kazini? Kwa sababu mtu anapewa maternity leave miezi mingapi? Si ni 3? Mtu anapewa maternity leave.
Ndiyo.
Baada ya miezi 3 mwanamke yule anaenda kazini. Huyu mtoto anakula nini huku nyuma?
Hapo sasa.
Anakula nini? Si utampatia maziwa? Kuna maziwa sijui kina nani kule, ukiwa na wewe mwenye uwezo wa hayo maziwa ya ng'ombe, na atapikiwa vijiujiuji pale, kwa sababu mchana kutoa unamkuta huyu mtoto huko naye.
ya ng'ombe,
Kwa hiyo wanawake hapa tuchunge sana. Unakuta wanawake wengine wanaitumia hii chansi kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke ikiwa ni zile siku za kwanza umejifungua, tunatakiwa tuchunge hivi. Mwanamke ikiwa zile siku za kwanza umejifungua, ikiwa ukiona kwamba ukifunga, kwa sababu mwanamke anapojifungua anatakiwa ale na anywe sana kwa ajili ya kupata maziwa mtoto. Muda ule mtoto yule anakuwa ananyonya maziwa tu ya mama, hali chakula kingine.
Kingine.
Kwa hiyo mwanamke kipindi kile anatakiwa ule sana na unywe sana ili uweze kupata ile maziwa kwa wingi na mtoto aweze kupata chakula. Kwa hiyo ukiona kwamba utakapofunga kule kula na kunywa kutakuwa hautakupata, unaweza ukajikuta umedhurika wewe mwenyewe kwa ajili ya kushinda na njaa.
Ndio.
Not na njaa, tuseme na saumu. Unaona, kwa sababu tuseme na njaa, hii ni kauli nyingine ambayo ni mbaya.
No.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiona kwamba utakapofunga ile saumu itakuchapa, saumu itakupiga, utashindwa kuhimili ile kutokula. Na wewe pia baada ya utakapokuwa umegonjeka wewe kwa kufunga, labda mtoto pia atakosa nini? Maziwa.
Naam.
Maziwa yale kwa sababu utakuwa haunywi, ina maana maziwa yale yatakuwa hayajai na mtoto ina maana kwamba atakosa kile chakula chake kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ukiona kwamba utakapofunga utadhurika wewe na pia vile vile unaweza ukamdhuru mtoto, basi pale umeruhusiwa usifunge. Utakula, lakini Ramadhani utakapokwisha mama, unatakiwa uje ulipe.
Ulipize.
Unaona? Kwa hiyo ile kunyonyesha, usije ukachukua eti hiyo miaka 2 yote wewe unaita tu basi unanyonyesha. Mtoto kubwa, mtoto ameshakuwa anamaliza mpaka mtu anakuita mama kuja kaa hapa unataka kunyonya.
Bwana we.
We bado tu unajiita kwamba ni mwanamke bado ni mzazi unanyonyesha. Uzazi wa namna hiyo hautakikani.
Na miaka miwili ishaisha.
Kwa hiyo wewe ikiwa katika hali hizi nilizozisema, utakapofunga zile siku za kwanza kama wewe ni umetoka katika uzazi, utakapofunga ukiona kwamba utagonjeka, utadhurika kwa kule kutokula, kwa sababu unajua mwanamke akishajifungua mwili unakuwa mwepesi na anahitajika pale kula ndio ili aweze kurudisha ile damu iliyomwagika na kuweza kurudisha zile nguvu zake.
Naam. Nguvu zake.
Kwa hiyo pale hata usipofunga Mwenyezi Mungu anakuruhusu, hautapata dhambi, lakini uje ulipe after Ramadhani itakapokwisha.
After Ramadhan imeisha.
Naam.
Maana kuna wengine huwa wana mtihani sana.
Ehe, hivyo. Na mwanamke mwingine ni mtu ambaye ni mjamzito. Hapa pia wanawake wengine wanachukua target.
Naam.
Mtu mwingine unamkuta yani yeye midamu ni mjamzito na ana uwezo wa kufunga, lakini yeye kwa sababu eti anajiita ni kwa sababu ni mjamzito, basi unamkuta mwanamke yule hatufunga, ilhal ana uwezo wa kuweza kufunga.
Ana uwezo. Maana kuna wengine akienda kwa madaktari wanaambia wewe uko sawa, wewe waweza funga wewe, lakini kwa sababu atakwambia mimi ni mjamzito siwezi funga.
Unaweza ukafunga. Sasa unajua mwanamke ambaye tunaweza tukasema kwamba huyu anateteka kweli hawezi kufunga ni gani?
Naam.
Yule unakuta tayari amekaribia kujifungua.
Naam.
Wajua tumbo linapoendelea kukua kubwa, nafasi ya chakula kule ndani nayo pia inapungua.
Naam.
Kwa hiyo mwanamke huyu unakuta ndani ya mfuko wake wa chakula unakuta anakula kidogo, anajisi ameshiba, kwa sababu yule mtoto amechukua sehemu kaifinya ndani ya kule kwenye mfuko wake wa chakula. Kwa hiyo unamkuta mwanamke huyu anakula kidogo na ameshiba. Lakini utashangaa baada ya muda kidogo tena amehisi njaa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu yani kile chakula kule ndani kwanza wanakula watu wawili.
Naam.
Mtoto na yeye. Alafu anakula kidogo. Kila baada ya muda kidogo anasikia njaa. Mwanamke huyu ameruhusiwa pia Anaweza asifunge na wala hatopata dhambi. Lakini baada ya Ramadhani kuja kuisha na zile siku za kwanza za kunyonyesha zitakapomalizika, huyu mwanamke anaweza kuja kulipa zile siku.
Naam.
Lakini sasa utakuta mtu mimba bado changa tu ile, mtu unakuta yani ana uwezo wa kufunga, mtu unakuta Midamu kwa sababu yeye ameshaitwa ni mjamzito, basi ni mjamzito hawezi kufunga.
Lakini tu anapuuzia. Huwa wanapenda sana kutumia hilo neno.
Sana. Mimi mjamzito, mimi siwezi kufunga. Tumeruhusiwa wanawake wajawazito kufunga. Hiyo hiyo tumeruhusiwa wanawake wajawazito na wanawake wenye kunyonyesha. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie hapa jamani, tumeruhusiwa ndio, lakini kuna zile siku ambazo mtu unaona kweli hapa siwezi kufunga.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu pale yuko radhi, hautafunga, lakini baada ya Ramadhani uje ulipe.
Naam.
Tutakuja kuangalia kule katika hukumu ya kulipa utalipaje.
Naam.
Mtu mwingine ni mgonjwa, huyu mgonjwa ambaye labda ni mgonjwa maradhi ya kawaida, akifunga huenda maradhi yakazidi, ama ikiwa itakuwa shida maradhi yale kufanyeje kupona. Huyu pia ameruhusiwa afanyeje, ale asifunge, lakini atakapokuja kupona anatakiwa alipe.
Naam.
Tutakuja kuona pia mtu huyu, kwa sababu kuna wengine pia wanachukua target hapa ndani ya mwezi wa Ramadhani, wengine wanajiwekelea maradhi yasiyopona alafu wasifunge mwezi wa Ramadhani.
Na vidonda vya tumbo.
Mtu mwingine wa sita ni mzee, mtu mzee, tuseme mzee wa makamu, yani umri umekwenda.
Makamu mwenye Ushaenda.
Yeah, umri umekwenda, unakuta yani mpaka unakuta saa nyingine hata amerudi utoto hata hajielewi. Kwa sababu unajua kuna umri ukifika mtu mzima anarudi kule alikotoka.
Naam.
Anakuwa mtoto, hata ukimweka na mjukuu mtoto hapo wanagombania vile vitu vya kufanyeje, vya kucheza vile. Ni changu, ni changu, ni changu, lakini ukimwangalia ni mtu mzima ni mtoto, lakini unaona sasa unakuta mzee kama huyu pale, yani hata kufunga tena unakuta tena hawezi, nguvu hizo tena za kufunga hawezi kuzistahimilia. Kwa hiyo mtu kama huyu pia katika hukumu na sheria ya dini, kwa sababu kuzeeka si kwa mwanamume pekee yake, hata mwanamke. Wote sisi tunafanyaje? Tunazeeka.
Ndio.
Kwa hiyo pia tumeiweka ni miongoni mwa mojawapo katika yale ambayo anayomfanya mwanamke pia afanyeje, asifunge ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Sasa katika hizi zote ambazo tumezungumza hapa, hedhi, nifasi, mwanamke mjamzito anayenyonyesha, mwenye mgonjwa na huyu mzee, tutakuja kuangalia itakayokuja pati yetu itakayofuata.
Naam.
Aha, tutakuja kuangalia ikiwa anatakikana alipe, anatakiwa alipe vipi?
Naam.
Na ni ipi hukumu yake katika kulipa, na asipolipa na hukumiliwa vipi?
Naam.
Kwa hiyo pati yetu hii nadhani tutakuwa tumekomea hapa.
Naam.
Kwa mwanamtu ambaye ni mzee, na hukumu zitakuja inshallah baadaye.
Mashallah. Mashallah.
Inshallah.
Shukran sana Ustadha Sofia kwa awamu ya kwanza na maelezo yako ambayo ni muhimu sana, ambayo ni wengi huwa wengi ambao katika wanawake wanatumia vigezo fulani ili wasifunge.
Naam. Ndiyo kabisa.
Mojawapo kama vile umesema ni mjamzito.
Naam.
Hajui tofauti ya kwamba kuna ile mimba changa alafu kuna ile nini Alafu mtu atakwambia mimi napitia maneno mengi bwana, siwezi vumilia.
nyingine.
Na acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na swala zima hili la vitu vinavyofanya mwanamke asifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mojawapo ni ukiwa katika nifasi, mwanamke ambaye amezaa, alafu ukiwa katika hedhi. Lakini yote tisa utakapomaliza ni kwamba utafunga saumu zako. Na mpenzi mtazamaji, hata tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Na mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Ustadha Sofia ameweza kuongelea mambo mengi sana kuhusiana na vitu vinavyomfanya mwanamke asifunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na katika hii awamu ya pili Ustadha Sofia ataweza kuongelea kuhusiana na hukumu ya mwanamke anayenyonyesha au mwanamke ambaye ni mjamzito au pia wale wazee ambao washafika umri wa makamo, umri ambao labda kuna wazee ambao hawawezi kujisaidia kivyovyote. Kuna mzee ambaye washarudi kama watoto, maana ni hali ya halisia, mtu anapozeeka vyovyote vile, sisi ni wanawake tutazeeka, na mwisho wa siku kuna umri ambao wengi Mwenyezi Mungu, kuna wengine anawafikisha umri ambao pia hawajielewi wala hawawezi kujifahamu, wanarudi kuwa watoto. Tutaweza kufahamu hukumu ya kwa nini wao wasifunge na labda kuna kulipa ndani yake ama inakuwa ni vipi. Naam, kurudi kwako Ustadha Sofia.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Bila kupoteza muda tunaendelea na mada yetu, na inshallah katika pati hii yetu ya pili, kama tulivyosikia kwa dada yetu Haifa, tutaongea kuhusiana na hukumu ya mwanamke ambaye ananyonyesha ama mwanamke mjamzito ama na huyu mzee. Je, ikiwa wao wameruhusiwa wasifunge? Unaona eh? Wameruhusiwa kula mwezi ndani ya mwezi wa Ramadhani, mchana mwezi wa Ramadhani wameruhusiwa wale. Je, hukumu yao ni nini hawa? Maanake hizi kuna udhuru zingine zinaondoka.
Ndiyo.
Kama udhuru wa kunyonyesha tumesema kwamba hii inaisha. Hata ujauzito hauendelei. Kuna miezi kadhaa ikishamalizika, ukishatotoa mtoto basi ule ujauzito umekuwa muda wake umeisha. Je, anahukumiliwa nini huyu kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapokwisha? Je, kasamehewa vile alivyokula na aendelee kustarehe ama anatakiwa afanyeje?
Ndiyo.
Kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, ujauzito ule atakapojifungua baada ya ile masiku tuliosema kwamba ya kwanza ya kunyonyesha yale yatakapopita na akiwa amepata nguvu zake, alhamdulillah, huyu mtu anatakiwa afanyeje? Afunge, yani alipe zile siku za mwezi wa Ramadhani zilizompita ile masiku alipe. Yani anatakikana alipe kabla Ramadhani nyingine Kufika.
kufika. Naam.
Unaona? Na mwanamke anayenyonyesha pia vile vile anatakiwa afanyeje? Yale masiku ambayo tumesema kwamba atakapojifungua kwa ajili ya kurudisha nguvu na afya, anatakikana baada ya hapo alipe. Unaona? Kwa hiyo inatakikana alipe kabla ya Ramadhani nyingine pia vile vile kufika.
Haijafika.
Unaona? Usijiekelee kusema kwamba eti bado unanyonyesha baada ya miaka kama miaka miwili, no. Ujauzito una mwisho wake, kunyonyesha pia mtoto anakula yule. Hukumu yako wewe unatakikana ni kulipa yale masiku ambayo yalikupita katika ile Ramadhani iliyopita, na ulipe kabla Ramadhani nyingine haijafika hapo katikati. Na utakapochelewesha mpaka Ramadhani nyingine pia hapo kuna neno. Mjamzito na huyu mwanamke ambaye yuko katika nani kunyonyesha, na pia mwanamke wa nifasi na pia mwanamke wa hedhi, yani wote hawa wanatakikana walipe kabla Ramadhani nyingine haijafika. Sio kwa sababu uko kwenye hedhi basi ndio utakikane kulipa, no. Unaruhusiwa kula lakini kulipa lazima uje ulipe.
Ndio.
Nifasi pia vile vile utaruhusiwa kula lakini kulipa lazima uje ulipe, na masharti yake yani ulipe kabla Ramadhani nyingine haijaingia. Ina maana ukichelewesha mpaka Ramadhani nyingine kuna neno hapa.
Ndio.
Tutakuja kuzungumza zaidi.
Naam.
Unaona? Na pia vile vile mtu mgonjwa pia maradhi yanakwenda, unaugua, unakwenda unapimwa, unapewa dawa, unatumia dawa zako. Pia ule wakati unapotumia dawa utamaliza, utapata nguvu, basi baada ya hapo unatakikana uendelee kufunga mwezi wa Ramadhani.
No.
Unaona, unatakikana uendelee kufunga kwa sababu maybe labda katika Ramadhani mwezi mmoja ule umeumwa labda siku mbili tatu ama wiki, ukipona pale dozi ukishamaliza unatakiwa ufanyeje? Uendelee. Na baada ya Ramadhani kuisha, zile siku ulizokuwa umekula kwa ajili ya kutumia dawa unatakikana uje uzilipe. Sasa huyu mgonjwa tumesema kunyonyesha kuna muda wake unapita.
Ndio.
Hedhi masiku yake yatapita, utalipa. Nifasi hali kadhalika, ane mjamzito hali kadhalika. Lakini huyu mgonjwa, kuna huyu mgonjwa ambaye ataumwa na atapona.
Ndio.
Unaona, ataendelea kufunga. Lakini kuna huyu ambaye ataumwa alafu maradhi labda anaweza kaendelea mpaka Ramadhani itaisha.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo mpaka Ramadhani ikiisha, ikiwa bado anaumwa, akija akipona baada ya Ramadhani, bado vile vile anatakikana alipe, hata kama ni mwezi mzima. Anatakikana afanyeje? Aje ulipe. Unaona? Lakini kuna mgonjwa mwingine naye maradhi naye yanaendelea. Unakuta mtu anapigwa na maradhi labda mwaka mzima, miaka miwili mitatu, unakuta mtu bado hajapata ile afueni ya yale maradhi. Sasa huyu katika hukumu yake, kwa kuwa ameshindwa kufunga kwa ajili ya yale maradhi yaliendelea, atafanyaje mpaka Ramadhani nyingine atakapofika? Tuanze kwa huyu kwanza. Huyu pamoja na huyu mzee ambaye naye ameshindwa kufunga kabisa kwa sababu ya uzee wake. Huyu ameshindwa kufunga kabisa kwa sababu ya maradhi. Acha tuweke pamoja ndio ili tuweze kufanyaje kuokoa muda. Uzee hakuna siku anasema kwamba siku hakuja kuwa kijana.
No.
Unless huyu mgonjwa labda inaweza kaja kafika miaka kadhaa baadaye akaja akapata nini? Uzima. Lakini uzee ameshakuwa mzee, ameshakuwa mzee pale. Aurudi tena, unaambiwa kwamba ujana ni moshi.
Ukienda haurudi.
Ukienda haurudi. Kwa hiyo kama kwa mfano ni mgonjwa, ikifika mwezi wa Ramadhani kama hivi, Kulipa kwake huyu ina maana kwamba atashindwa, ameshindwa kulipa Ramadhani iliyopita.
No.
Na Ramadhani hii imeshaingia, atalipaje? Atafunga Ramadhani mbili kwa pamoja na bado ni mgonjwa, haiwezekani. Kwa hiyo ina maana mtu huyu tunaambia kwamba atalipa muda ya chakula. Atatoa chakula atampatia nani? Maskini. Unaona? Kwa hiyo atalipa muda ya chakula mara mbili, ya Ramadhani iliyompita pamoja na Ramadhani hii. Kwa sababu hii muda ya chakula ambayo atakikana kulipa, haitakikani alipe after Ramadhani. Tunaelewana? Hatakikani alipe after Ramadhani. Ina maana kwamba atalipa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ile ya kwanza ilipita akijua kwamba atapona alafu atalipa. Hakupona. Mpaka Ramadhani nyingine ikaingia. Kwa hiyo ina maana iko na Ramadhani hizo mbili. Na zote hawezi kuzifunga kwa sababu ya maradhi. Kwa hiyo atalipa muda ya chakula, atampatia maskini ambaye ni mtu ana uwezo wa kufunga lakini kujilisha, kufuturu hawezi. Kwa hiyo atampatia chakula huyu mtu. Kwa hiyo kwa kadri anavyokuwa anampatia chakula, yani tena chakula cha kutosha. Sio kama ampatie tu chakula, atampatia tuseme sisi ni unga wa sima ama ni mchele ama ni unga wa ngano, alafu hakuna chai, hakuna sukari, hakuna chumvi, hakuna nini, yani dakika amtosheleze. Ndio vile atakavyokuwa anaendelea kufunga plus na kumlisha kile chakula anavyomfuturisha, na yeye atahesabika vile vile kafanyeje, amefunga. Kadhalika na huyu mzee. Huyu mzee pia vile vile atakapokuwa ameshindwa kufunga, sasa anatakikana kama ana mali yeye mwenyewe atajifanyia yeye mwenyewe, na kama hana basi watoto wake itabidi walisimamie hilo. Unaona? Kwa hiyo watatafuta maskini, watampatia kile chakula. Kwa ni ile muda ya chakula atatoa, kama ni watoto wake ama ni kama ni yeye mwenyewe, kama kuna mali yake watoto wake watachukua ile mali kwa ajili ya kumtolea. Watampatia maskini mwenye uwezo wa kufunga, lakini kujifuturisha uwezo huo hana. Kwa hiyo kwa kadri atakavyokuwa anapatiana kile chakula kila siku mpaka Ramadhani itakapokwisha, naye pia atahesabika kafanyeje, kafunga.
No.
Unaona?
No.
Kwa hiyo hivi ndio inavyotakikana kufanya. Na sasa huyu mwanamke ambaye yuko na hedhi unakuta, na huyu mwanamke ambaye labda ananyonyesha na wengine tuliowatoka tuliomaliza huko, kama watashindwa kulipa, yani unakuta akiacha kufunga mwezi wa Ramadhani kwa makusudi, kulipa zile siku ambazo zilimpita mwezi wa Ramadhani kwa makusudi, sasa huyu anajitafutia kesi na Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, amefanya makusudi. Ramadhani ni kitendo cha lazima, alafu yeye akufunga na ile udhuru Mwenyezi Mungu alimpatia chance kwamba huyu ni wakati wa hedhi kula, lakini Ramadhani atakapokwisha lazima ufanyeje? Ulipe. Hakulipa mpaka Ramadhani nyingine Ikafika.
Imefika.
Unaona? Sasa atafanyaje? Atafunga Ramadhani mbili kwa pamoja? Kwa sababu huyu tunamtoa kwa mzee na mgonjwa. Mzee na mgonjwa wameshindwa kabisa kufunga wao, lakini huyu uwezo wa kufunga anao, lakini alishindwa kufunga tena kwa makusudi, alishindwa kaacha kwa makusudi. Na Ramadhani nyingine imeingia, Mwenyezi Mungu bado kamjalia tena afya nyingine, ana deni la Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii imefika, na bado ile hedhi itarudi pale pale. Sawa sawa. Kwa hiyo huyu anatakikana afanye hivi, si Ramadhani ile imepita hakufunga, basi pia huyu pia atatoa chakula vile vile kumpatia maskini kwa zile, kwa sababu kufunga Ramadhani mbili haitawezekana.
Kweli.
Unaona, kufunga Ramadhani mbili hazitawezekana. Sasa huyu kuna tuseme kama ni ka adhabu ama ni kitu kidogo ambacho anatakiwa afanye kwa ajili ya adhabu ya kutokulipa ile mwezi wa Ramadhani uliopita. Kwa hiyo Ramadhani hii atafunga kama kawaida. Ramadhani iliyopita kama ni siku 5 alikuwa ameacha, ndani ya hizo siku 5 itabidi atafute mtu amlipe chakula. Unaona? Atamlipa, atamlisha kile chakula kwa muda hizo siku 5. Lakini Ramadhani itakapokwisha bado zile Ramadhani atafanyaje? Zile siku anatakikana vile vile afanyeje? Azilipe. Hii ni muda ya chakula, ni chakula amelisha, ni kama ni adhabu kapewa, lakini bado deni liko pale pale. Unaona? Kwa hiyo ana deni, kalisha chakula tayari kwa zile siku 5 za Ramadhani iliyopita, lakini zile siku bado hajazilipa kuzifunga. Alafu bado kuna Ramadhani hii ambayo yuko hapa sasa hivi. Unaona? Hedhi itamkuta tena. Huyu mwanamke atafanyaje? Atalipa hiyo siku 5 kwa zile kuwapatia chakula kwa maskini kwa ile Ramadhani iliyopita. Ramadhani hilo, alafu Ramadhani hilo kuwepo, sasa ataendelea kufunga, atakutwa na hedhi nyingine, labda siku 5 zingine zitaongezeka. Kwa hiyo atahesabika ana siku ngapi?
10.
10. 5 za Ramadhani iliyopita, 5 za Ramadhani hii.
Ndio.
Unaona? Hapo tayari ameshatoa kile kiadhabu alichokuwa amepatiwa kwa ajili ya kuchelewesha Ile swaumu ya kuilipa mpaka Ramadhani nyingine ilifanyeje iliyoingia. Kwa hiyo ile ataitolea muda ya chakula kumpatia maskini kwa zile siku 5 kwa mfano alizokuwa ameziacha. Na baada ya Ramadhani kumalizika atakuja kuzilipa lile deni liko pale pale, atafunga bado. Muda ya chakula ametoa, lakini deni liko pale pale. Hasa akasema si nimeshatoa muda ya chakula, sasa nitafunga tena ya kazi gani? Hapana, wewe midamu uko na uwezo, Mwenyezi Mungu anakuachia deni bado uko nalo vile vile, lazima ulilipe ile. Kwa hiyo utalipa la Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii.
Naam.
Kwa hiyo kama ilikuwa ni siku 5 na siku 5 hizo zimeshakuwa ni siku 10. Unaona unajiwekea tena mzigo wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajiwekea nini? Mzigo. Kwa hata mwanamke pia kwa sababu kwa kadri unavyoendelea hapo ujue madeni yanaongezeka vile vile.
Ana mzigo ukizidi kuzidi. Mzigo ukizidi. Ndio hivyo.
Utalipa muda ya chakula na bado hiyo kufunga inakusubiri iko pale pale. Kwa sababu ukaona kwamba umetoa muda ya chakula fana basi inaishia hapo.
Mm.
La hasha.
Mm.
Utalipa na bado kufunga kutakuwa pale pale. Kwa huyu ni yule ambaye ameacha kwa makusudi kulipa mwezi wa Ramadhani aliyekuwa alikuwa katika hali ya hedhi ama hali ya nifasi alafu ikaondoka, ama pia kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, ujauzito ukaisha, ama kwa mwanamke ambaye alikuwa amenyonyesha, kunyonyesha kunaisha, ukiacha mpaka Ramadhani nyingine, basi zile siku unatakikana uzitolee muda ya chakula, alafu tena bado utakuja kuzifunga vile vile katika zile siku, hazitaongezeka. Hakuna riba kwa Mwenyezi Mungu, lakini kufunga kutabakia pale pale.
Mashallah.
Ama huyu mzee na huyu mgonjwa, hawa tunaweka pati yao tofauti, isipokuwa huyu mgonjwa baba baada ya miaka 5 labda ngapi, Mwenyezi Mungu akija akimpatia labda nguvu, basi ataendelea kufunga Ramadhani yake kama kawaida.
Mashallah.
Ama huyu mzee yeye yake sasa ndo mambo yamekushia hapo. Hakuna siku utasema kwamba uzee utaisha, atarudi katika ujana, alafu atafanyeje, atafunga.
Mashallah. Eh. Eh, eh.
Huyu hapa hali yake ni tofauti na hawa wengine. Kwa hiyo wanawake sisi tunatakiwa tuwe makini sana na tusizembee.
Mashallah.
Tutakapozembea ujue tutakuwa tumemfanyia kiburi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Na hili jambo la kufanya kiburi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo si zuri. Kwa sababu kiburi kile tumefanyia Mwenyezi Mungu, lakini unajikuja kujiadhibu nafsi yako wewe mwenyewe siku ya Kiyama.
Mm.
Kwa hiyo tuogope siku ya Kiyama na tujue kwamba Mwenyezi Mungu atatulipa kwa kile chenye ambacho naona kwamba kidogo kukifanya, lakini Mwenyezi Mungu ni kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo tuwe makini sana. Ukiwa una deni la mwezi wa Ramadhani, hii tuko ni Ramadhani. Ukipatwa na periodi, ukimaliza periodi yako, endelea kufunga. Ramadhani inapomalizika, lipa zile siku. Usisubiri mpaka Ramadhani nyingine ikaje. Ukisubiri mpaka Ramadhani nyingine ikija, basi utalipa hiyo muda ya chakula kumpatia maskini kwa zile siku za Ramadhani iliyopita, na bado deni liko pale pale. Kwa hiyo tunatakiwa tulifahamu hilo na tusijitese.
Mm.
Mwenyezi Mungu ametupatia urahisi na Mwenyezi Mungu mwenyewe ana hekima na ana huruma.
Kweli.
Na kwa hiyo kwa hekima zake na huruma zake, basi tusije tukajikuta tumejiingiza matatani sisi wenyewe. Tuchunge hukumu na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuchunge wajibu zile ambazo Mwenyezi Mungu ametuwajibisha tuzifanye, na tumridhishe Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho ametutakikana, ametulazimisha tufanye. Sisi ni wanadamu, leo tupo, kesho hatupo.
Kesho hatupo.
Usijiwekee madeni hapo. Ukija ukifa wewe kama una deni, hakuna atakaye kumbuka fulani alikuwa na deni, alikuwa anadaiwa hedhi.
Kuona.
Hakuna atakaye kumbuka. Kwa hiyo unatakiwa ujikumbuke wewe mwenyewe kabla mtu aanze kukufikiria na kukukumbuka wewe wakati utakapokuwa umekufa. Na hilo si jambo rahisi, isipokuwa linahitaji uangalizi labda kwa watu wako wa nyumbani, ukiwa umewaelezea.
Kweli.
Hujawaelezea, hili litakuwa limepita hivyo, na adhabu mwisho wake itakuwa ni juu yako.
Mm. Naam, mashallah, mashallah. Shukran sana Ustadha Sofia. Katika hii awamu ya pili umeweza kutuonyesha hukumu ya mwanamke anayenyonyesha na mjamzito, mwanamke mjamzito, na kwamba wasitumie visababu ili kukosa kufunga.
Naam.
Iko na muda wake maalum mwenyewe mtu anaweza kosa kufunga.
Naam. Naam. Naam kabisa.
Naam, insha Allah.
Naam.
Shukran sana. Shukran kwa hilo na shukran kwa vipindi vyako. Alhamdulillah, tunawafaidisha wengi.
Inshallah.
Na kwa heri ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu naamini kitakuwa sawa na tutazidi kuwa na wewe hapa hata katika vipindi vijazo insha Allah.
Inshallah. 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 Hata mimi pia nashukuru sana kwa makaribisho yenu. Hii tunafanya tu ni sadakatul jaria.
Karibu sana. Amin.
Atakisikiliza inshallah pale nyumbani atafaidika.
Afaidike.
Na si lazima, manake unakuta watu wengi, mama wengi wanakosa muda kwenda kwenye madrasa, lakini Anapokuwa nyumbani pale ataosha vyombo, atafanya hiki Na akifungua TV Mahdi pale atakuwa amejifaidia na mambo mengi.
Naam. Naam. Kweli. Kweli.
Kwa inshallah sisi tunafanya hivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatulipa sote sisi wazungumzaji, wasikilizaji na kila mmoja inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu atatujalia Kutuwekea mahali petu inshallah vizuri na thawabu zetu inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kwa wote inshallah.
Amin. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupata mawili matatu katika awamu ya pili ya Jukwaa la Wanawake, na natumai Ustadha Sofia umeweza kumsikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nakuhusia wewe kama mwanamke nyumbani, jitahidi sana kufanya ibada, jitahidi sana kutopuuza funga zako, jitahidi sana kutoweka visingizio wakati unapofanya ibada. Na kwa hayo machache, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia maasalam.